Silaha, bali kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina Bwana Yesu, si kwa majeshi, majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukiimba utakuwa na ufunuo, Unaanzia kwenye msalaba, unaenda kwa Roho Mtakatifu, alafu unakuja kwenye jina. Ngoma tatu hizo my friend. Ni sawa? Si unaona wimbo umenoga zaidi eh? Baada ya unaona ufunuo ukiingia kitu kina sio hiyo madua anasema unaimba alafu usiku anakunyonga. Yaani unanyongwa kiasi kwamba hata kutaka kusema Yesu huwezi yani.
Ameshinda kanisani akirukaruka.
Ameshinda kanisani akirukaruka. Lakini ukiwa na ufunuo, ukiwa nini? Na ufunuo. Hiyo habari ni nyingine my friend. Hiyo habari ni nyingine. Habari ni nyingine. Haya, tuko Mathayo 16 imefika. Kwa hiyo mstari wa 16 Petro akajibu. Petro akasema, akasemaje? Akasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, ama umebarikiwa wewe Simoni nani? Bar-yona. Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema Petro, kwa kuwa umepata ufunuo kuwa mimi Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuambia wewe ndio msingi wa kanisa, na nakwambia kwamba wewe najenga kanisa juu yako, na milango ya kuzimu haitakaa iweze kukushinda. Sasa neno kuzimu, wengine kwenye Kiibrania wanasema Sheol. Nadhani kwenye Kigiriki wanasema Jehena ama Jehanam, tunapata Gehenna, Jehanam. Whichever way. Wengine wanatafsiri wanasema kwamba hiyo kuzimu maana yake anazungumzia kwamba nguvu za mauti haziwezi kushinda. Anasema kwa kuwa umepata ufunuo kwamba mimi Yesu wa Nazareth ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mauti, kuzimu, hakuna chochote kitakachotoka kuzimu ambacho kitaweza kushinda. Absolutely nothing, hakuna. Kwa hiyo kanisa ambalo linachapika, linateswa na ibilisi, linahangaishwa ni kwa sababu hawajapata ufunuo, hawajapata revelation, hawajajua kwamba Yesu wa Nazareth ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio nikakuuliza ni nani kwako? Usimjue tu kimapokeo, pata ufunuo, mwambie Roho Mtakatifu nifunulie, nionyeshe, nijuze, nijulishe kwamba huyu Yesu wa Nazareth Nasikia tu watu wanasema ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nifunulie na mimi kwenye moyo wangu, nifunulie na mimi kwenye ufahamu wangu, na mimi niweze kuona, niweze kuelewa kama ambavyo Petro alielewa. Anasema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu kupitia wewe nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haiwezi kufua dafu. Hamna chochote kitakachotoka kuzimu ambacho kinaweza kutikisa. Absolutely nothing. Hakuna. Okay. Mwambie jirani, kanisa sio jengo. Naona wengine mnapata shida, mnasema kanisa ni jengo. Sio jengo. Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Soma Biblia yako. Kanisa ni nani? Wewe hapo. Kanisa ni nani? Sisi hapa. Hili jengo la nani? La kwetu sisi. Sisi tumekaa ndani ya jengo, alafu Mungu anakaa ndani yetu na katikati yetu. Hakai kwenye jengo. Hallelujah. Mmeanza kuona kitu hapo? Ama mjaona? Wengine wanabisha wanasema sasa tumekusikia, lakini sasa inahusiana nini na jina la Yesu? Sasa kwa nikishajua tu kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alafu kwa nani asiyejua? Wewe hapo. Maana ungekuwa unajua na kuamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lake lingefanya kazi katika maisha yako. Kwa sababu kwamba jina halifanyi kazi ni kwa sababu bado hujamjua kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Okay, madhani anatania. Katika wanafunzi 12 waliokuwa na Bwana Yesu, unadhani nani alimuelewa Bwana Yesu vizuri kabisa? Unadhani nani katika wale wanafunzi 12 alikuwa ameshibana na Bwana Yesu? Wengine wanasema Petro. Wangapi wanasema Petro? Yule mmoja. Wangapi wanasema Yohana? Kwa nini unasema Petro?
Kwa sababu ni mtu aliyekuwa anafunguliwa sana, alikuwa anafunguliwa mambo mengi na Mungu.
Ale? Alikuwa anafunguliwa mambo mengi na Mungu. Okay. Wengine kwa nini wanasema Yohana? Alikaa kifuani pa? Okay. Wengine wanasema Petro aliachiwa kanisa, it's true. Yohana alikuwa anamjua Bwana Yesu. Ndio maana hata ilikuwa mambo akiwa magumu wanamkonyeza, anambia Yohana, muulize. Si ndio? Na Mungu alikiwa mdogo, kaka zangu na dada zangu, sema nenda kaombe. Atumwagi mkubwa, anatuma mdogo, nenda kamuombe. Na mzee wangu alikuwa shughuli. Hamna muda mzuri wa kumuomba. Ukimwambia usiku atakugombeza kwa nini umemwambia usiku. Ukimwambia asubuhi atakwambia asubuhi yote hii. Ukimwambia mchana atakwambia kwa nini umesubiri mpaka mchana. Okay, tuendelee. Haleluya. Kwa hiyo Yohana alikuwa ni kipenzi cha Bwana Yesu. Na ndio maana hata Bwana Yesu akadiriki kumwacha mama yake mzazi kwa Yohana. Ni sawa? Sasa yeye anasema nini? Tuwe tukasome. Imebakia dakika 3. Yohana mlango wa 20. Sasa kumbuka Bwana Yesu alifanya mambo mengi sana. Sawa? Mambo mengi nini? Mzee Yohana anasema yangeandikwa yote kwenye vitabu, dunia isingetosha kutunza hivyo vitabu. Sasa Yohana 20 30 hadi 31. Kwa anatuelezea mzee Yohana kwa nini ameandika kitabu cha Injili ya Yohana. Anasema basi kuna ishara ama miujiza mingine mingi aliyoifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake ambayo kuandikwa katika kitabu hiki.
31. Lakini hizi, yani hizo ishara ama miujiza, zimeandikwa ili nini? Ili mpate nini? Kuamini ya kwamba Yesu ndiye nani? Kristo, mwana wa nani? Wa Mungu. Na kwa kuamini, kuamini nini? Kuwa Yesu ndiye Kristo, muwe na nini? Na uzima. Kwa nini? Nani anaona kitu? Kuna wengine hawajaona bado. Anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini nini? Kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima kwa jina lake. Okay. Nani ameona? Ngoja niigeuze. Anasema hivi, jina la Yesu lina uwezo wa kukupa uzima tu pale utakapoamini kuwa yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Jina la Yesu lina uwezo wa kukuponya tu pale utakapoamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Jina la Yesu lina uwezo wa kukufungua pale tu utakapopata ufunuo kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine, jina la Yesu litafanya kazi katika maisha yako baada ya wewe kupata ufunuo kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Bila hivyo jina haliwezi kufanya kazi. Wangapi wamesikia? Usiruhusu kupita. Angalia hii hapa. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini, kuamini nini? Mnapata nini? Kwa nini? Kwa jina lake. Kwa jina la Yesu lina uwezo wa kukupa uzima. Jina la Yesu lina uwezo wa kukuponya. Jina la Yesu lina uwezo wa kufungua. Jina la Yesu lina uwezo wa kufanya miujiza baada ya wewe kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Bila hivyo sahau. Na ndio maana unavyoenda kwa mpagani anapona haraka mno. Kwa sababu gani? Mungu anataka kufunua kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Lakini ni sharti wewe uliyekwenda kwa huyo mpagani uwe unaufunua kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Vinginevyo jina lake halitafanya kazi katika maisha yako. Nirudie? Bora umesema kweli. Martina upo? Bila huo, yani kumbuka tumeona kwenye Luka mapepo yakapiga kelele, si ndio? Yakasemaje? Tunakujua wewe unani huu? Walipiga kelele wakasema wewe huu mwana wa Mungu. Kwa sababu nini? Walimjua kuwa ndiye Kristo. Akawaambia fumba kinywa chenu. Kwa hiyo kilichofanya mapepo yakatoka nini? Ni kwa sababu yamejua kwamba Yesu ndiye nani? Kristo mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kinachofanya magonjwa yaondoke kwenye miili ya watu nini? Kwa nini jina la Yesu litaondoa magonjwa? Kwa nini unaweza ukatumia jina la Yesu kulipiwa madeni yako? Mpo ampo? Mbona kama hamtaki? Mko anataka liufunuo likubwa? Liufunuo likubwa likubwa namna hii, yani la kutikisa, yani hawa jamaa. Unajua cha kufanya? Tafuteni ugoro. Alafu naweka kwenye ndizi mbivu. Alafu nawapa. Wakila hello. Wengine wanauliza huyu jamaa amekuwaje mtumishi? Ndo neema ya Mungu yo, haleluya. Okay, turudi kwenye neno. Mmeelewa ama mjaelewa? Mmeelewa ama hujaelewa? Kwa hiyo unaposema katika jina la si wale ukienda kwenye Matendo ya Mitume 19, si ndio? Watoto wasikia wakasemaje? Wakamwambia mapepo, tunakuapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mapepo akasemaje? Yesu tunamjua, of course. Paulo naye tunamuelewa.
Sasa tuna shida kidogo. Ninyi wenzetu ni wakina nani? Kwa nini? Kwa sababu anasema tumewaangalia hamna connection na hili jina. Mngekuwa mmepata ufunuo kwamba hili jina, kwamba huyu Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, tungetoka. Lakini kwa kuwa hamna ufunuo kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, ngoja niwaonyeshe matunda ya kuwa wavivu. Suruali yangu jamani, wewe mkamate kwa mishati wewe. Kana waona vile. Sasa ukiambia unaweza kusema mbona ni nyepesi, kwani kuna Mkristo gani jamani asiyejua kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu? Kibao. Na wengine mko hapa mmesikiaga tu kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, hamjawahi kutafakari, hamjawahi kutafakari na uzito gani, hamjawahi kutafakari na ukubwa gani, hamjawahi kutafakari na umuhimu gani. Na ndio maana hili jina lifanye kazi. Yohana alikuwa kipenzi cha Bwana Yesu, anatuambia kwamba jina la Yesu litafanya kazi tu pale ambapo utakuwa umefahamu, pale ambapo utakuwa umejua, pale ambapo utakuwa umeamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Ukitaka kuongezea iwe tamu zaidi, aliye hai. Hiyo tu, hiyo tu. Hiyo tu, hiyo tu. Uhitaji kufunga, uhitaji kufungua.
Amen.
Imeji kama uko hapo ni mtumishi zaidi ya miaka 10, umekuwa ukifunga na kufungua ili jina la Yesu lifanye kazi. Alafu unajua kuta kitu chepesi namna hii. Wangapi wanajua unaweza ukaacha wokovu? Yaani umehangaika miaka yote hiyo, umepanda kwenye milima, umeenda kwenye mabonde, ulimsikia Cosmas anaeleza hapa mpaka anatokewa na lijoka lichatu linamtokea, ni yote anamtafuta Bwana, anamlingana Bwana. Yaani umeenda kumtafuta Bwana afu anatokewa na nyoka. I say lazima uwe na maswali yani. Yaani ashukuriwe Mungu kwa mimi ningelia. Unadhani? Yaani ningelia, ningekaa ninyooshe na miguu hapo chini yani. Yaani kwamba nimekuwa, yaani kweli ndio nimekuwa hivi, Mungu nimekuja kukutafuta wewe alafu nakutana na chatu. Yeah! Okay, tuache utani. Bwana Yesu asifiwe. Sijataka kwenda na vitu vingi sana leo. Nimetaka kwenda na kitu msingi mkuu. Maana mengine yote tutakayozungumza kuanzia kesho tutatokea kwenye hili chimbuko hapa. Huu ufunuo ndio ufunguo wa kusababisha jina la Yesu lifanye kazi. Sasa najua mnapigaga mikwara, ni jina lipitalo si lazima uvute kidogo, jina yote unadhani ndio itafanya kazi, alafu toka mwenyewe. Kwani wewe umesoma huku kwamba mapepo yalikuwa yanasema kwamba tunajua kwamba wewe ndio jina lipitalo majina yote? No, hiyo imekuja baadaye. Sikiliza, hiyo imekuja baadaye, kina Paulo ndo anatufunulia. Turudi kwenye kile ambacho yeye mwenyewe alivyokuwa hapa duniani anatembea. Si ndio? Hiyo ya jina lipitalo majina yote, sio kila kitu yote. In fact hata alikuwa hajatukuzwa. Sababu wa Filipi 2 ni baada ya kufufuka ametukuzwa, ndio akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Na nakuhakikishia kama alivyokuambia, anaposema amemkirimia jina lipitalo majina yote, hamaanishi jina la Yesu. Kuna jina lingine limeongezewa katika jina la Yesu, na ndio maana sasa hivi jina la Yesu likitamkwa goti linapigwa. Sasa hiyo ni huko mbele. Lakini tuendelee na hii. Kwa hiyo turudi kwenye wakati katika historia ya maisha yake kawaida tu akiwepo hapa duniani. Akipita Galilaya, akipita Nazareti. Tunaelezwa haya madude, mapepo yalikuwa yanalia, yanapiga kelele kwa sababu yalimjua kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo yaliufyata. Kwa sababu usisahau walivyozaliwa walijua. Ufunuo 12 nakwambia wakati Bwana Yesu anazaliwa, Ibilisi alijua, akaenda akatega, akawa anataka kumdaka yule mtoto. Ama msomaji Biblia? Alafu Biblia inasema alipozaliwa akanyakuliwa mpaka mbinguni, akawa kwenye kiti chake cha enzi. Vita ikapigwa juu. Ibilisi na malaika zake wakaanza kupigana na Mikaeli na malaika wa Bwana. Huku katika damu na nyama Herode akaagiza watoto wote miaka mingapi kushuka chini?
Miwili kushuka chini, huwa anamtafuta nani? Masihi. Kwa sababu walikuwa wanajua shughuli inayokuja. Muda ni mfupi, ngoma ndo ameshaingia hivyo tena. Mtaalamu hapa, biashara ndio imefikia mwisho. Shughuli katafuta. Come on now. Sasa nakuuliza, Yesu wa Nazareti ni nani kwako? Sasa angalia hapa. Anasema mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo usilisahau hilo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa 100%, lakini pia ni mwanadamu kwa 100%.
Amina. Haleluya.
Ni sawa ama si sawa? Guess what? Yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, oh hallelujah, manake na wewe ni mwanadamu 100%, alafu pia wakati huo ni Mungu 100%. Sio kwa maana ya wewe, kwa maana ya Kristo aliyoko ndani mwako. Kwa hiyo ukitokeza mahali haina tofauti na Yesu wa Nazareti alivyotokeza. Hamna tofauti.
Haleluya.
Ni vile tu hujajiona katika ulimwengu wa roho. Ukijiona utashangaa. Yaani wewe na Yesu ni photocopy. Wangapi wanajua Yesu anaitwa Simba wa Yuda? Ha? Unajua ni mara ngapi nimeshahudumia watu afu akaniona nimekuwa simba? Wengine wao wanazimia. Nasimama kumhudumia mtu namna alafu anakutana na kichwa cha simba. Unaonaje hiyo? I mean, imagine vibaka wamegonga. Ngenge ngenge ngenge, unaenda kufungua mlango. Alafu mbaya ama nzuri ukiongea inatoka sauti ya simba. Wangapi wananielewa?
Amen.
Ndivyo wewe ulivyo.
Haleluya.
Wengine hawaamini. Ndivyo wewe ulivyo. Kwa hiyo nataka jana tulisema imani katika jina la Yesu na kile ambacho mlienda kufanyia mazoezi, baadaye nilisahau kuwauliza. Masura yenu yalivyo. Nahisi kama mkufanyia mazoezi. Nahisi mlipofika hapo kwenye gate hapo, ndo ngoma ikaishia hapo hapo. Wangapi walifanyia mazoezi tulichokizungumza jana? Msema kweli mpenzi wa Mungu, sio na watu wachache tu. Wengine wote Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananipata?
Amen.
Kwa hiyo kinachofanya jina la Yesu lifanye kazi ni kwa sababu umefunuliwa na unaamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio ilikuwa ikitisha mapepo. Kama ilikuwa inatisha mapepo, inamtisha na ibilisi na washikaji zake na wajomba zake na aka ha. Mpo? Nataka ufunuo mkubwa zaidi ya huo? Hamna. Yaani hiyo ndio top top. Ukija ukaongezea sijui Mwokozi, sijui ukaongezea Bwana, sijui vyote vinatiririka kutoka hapo. Wangapi wameelewa? Bila yeye kuwa Kristo mwana wa Mungu hawezi kuwa Mwokozi. Bila yeye kuwa Kristo mwana wa Mungu hawezi kuwa Bwana. Bila yeye kuwa Kristo mwana wa Mungu hawezi kuwa mponyaji. Kila kitu kinategeana na yeye, kinatoka katika yeye. Kwa lazima tuelewe. Na amesema kwa sababu hiyo utakapojua kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema milango ya kuzimu, kazi za kuzimu, watu wa kuzimu, whatever kazi, shughuli zote za ibilisi haziwezi kufua dafu mbele zako. Wangapi wananielewa?
Haleluya.
Na Mungu kama wewe hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu hata wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu. Kwa sasa, haleluya, haleluya. Nataka tufanye maombi kidogo. Maana nikiwaambia mwende mkaombe nyumbani kwamba mpewe ufunuo wa Yesu wa Nazareti ni nani, hamtafanya. Najua. Mwingine utafika utasema ngoja nile kidogo nasikia njaa. Ukile utasema sasa hivi nimeshiba sana, ngoja chakula kishuke kidogo. Mwingine ukifika utasema tamthilia imekaribia, ngoja kwanza nikishangalia tamthilia nikimaliza. Haleluya. Ama sio hivyo? Ama sio hivyo? Kwa nataka tuombe kwa dakika chache. Si ndio? Sasa kama unajua kunena kwa lugha utanena kwa lugha, kama unajua kunena kwa lugha utaomba hivyo unavyoomba. Unajua sengine sio lazima ujue kuomba sana. Nishawapigia ile story. Jamaa hapo Mererani aliokoka. Kaokoka alafu akateremka shimoni. Alipokuwa shimoni wanaita manta wenyewe. Watu wakaanza kupigana. Na yeye ndo ameokoka, tu ajue namna ya kuomba. Akasema Father save Kisanga. Akasema Father save Kisanga. Watu wakaacha kupigana, Tanzania wamepigwa shoti yani. Kila mtu. Akasema baba asante. Kwa hiyo sio lazima maneno mengi sana. Unajua tunaiba hapo hii. Wewe usije ukatishwa ukaanza kuona mwenzio anaanza kuomba. Alafu ndo ukijitahidi sana, haleluya. Haleluya. Alafu mwenzio ndo amezama yani, Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tuombe. Nitakuongoza kwa maneno machache, alafu baadaye nitakuacha kwa dakika 3. Nataka uombe yani, sawa, kama unakimbizwa na simba vile. Yaani hakumaanisha. Yaani kwamba asipokujibu sasa hivi hapa imekula kwako. Mko tayari? Haya, twende tuombe. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimesikia habari za Yesu wa Nazareth. Ninaomba kama vile ambavyo ulimpa Petro ufunuo wa Yesu wa Nazareti ni nani, ndivyo ambavyo leo hii nakuomba unipe na mimi ufunuo kupitia Roho wako utakaonijulisha Yesu wa Nazareti ni nani kwangu. Ninaamini umenisikia. Asante. Haya, endelea na maneno yako mengine. Come on, come on, come on, come on. Nena kwa lugha, nena. Ibramasco sakrabostere koita diago shikiteri koita Dibrabashikiteri koyadara bako sakrabostere koita ramande diagro sekenteri koita ramande dobrabashikinteri koyandara mako sakrabostere koita ramande debrabashikinteri koyadara bako sakrabostere koita ramande dobrabashikinteri koyandara bako sakrabostere koita rabia Ibrabashikiteri koyadara bako sakantara bako yendere koita rabia Obrabashikiteri kondro boko sekenteri koyandara mako sakrabostere koita rabia Ebrabashiki antara bako yedere koita ramande dobrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako Ebrabashikiteri kondro boko sekenteri koyandara bako sakantara bako yedere koita ramande dobrabashiki antara bako Ibrabashikiteri kondro boko sekenteri koyandara bako sakantara bako Obrabashiki antara mako kondro boko sekenteri koita ramande Obrabashiki antara mako yedere koita ramande dobrabashikiteri kondro boko sekenteri koyandara bako sakantara bako Ibrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako kondro boko sekenteri koita ramande Ibrabashikiteri koyandara bako sakrabostere koita ramande Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashiki antara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande boko sakantara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande Ebrabashikantara bako kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande boko sakantara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande boko sakantara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande boko sakantara bako sakantara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara sakantara bako Ebrabashikiteri kondro boko sakantara bako Ibrabashiki antara bako yedere koita ramande boko sakantara bako Ebrabashikiteri. Haleluya. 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 Kama unahitaji huduma ya maombi, njoo mbele. Kimongi njoo. Si kwa majeshi kwa sauti ya chini. Sala sila bali kwa Hello. La ikwa ta. Niaje? Niambie.
Na huyu kijana nataka yuko form 4, nataka Mungu amsaidie afaulu mitihani yake ya form 4.
Anaitwa nani?
Yeah?
Anaitwa nani?
Shedrack Naftali. Alafu huyu mwingine ana tatizo ambayo anashindwa kuelewa vitu kwa haraka.
Yesu.
Alafu mikono yake saa ingine inatoa jasho.
Mikono.
Hata kusoma hajui kusoma.
Anaandika kwa shida, anashindwa kuelewa vitu.
Si kwa majeshi wala silaha. Shika. Ni kwa Roho Ehe, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tangu nilipotoka kwenye ile Jumapili, alilia usiku kucha.
Ehe.
Baadaye Jumatatu tukaona amepunguza kulia.
Ehe.
Jana ndipo alikuwa anacheka tu. Usiku wa jana.
Ala Yesu. Nguvu. Hello. Za. Kwa alivyocheka ukashangaa.
Nilimshukuru Mungu.
Kwani achekagi?
Anacheka kabisa kama mtu wa kawaida.
Anasema alikuwa acheki huko nyuma.
Huko nyuma alikuwa anacheka lakini sio kila mara. Hapana.
Nguvu za giza zimeshindwa. Vipi Arifu? Eh? Unaona unakaribia kwenda kwenye kilo, ha? Eh? Ngapi hiyo? Eh? Ah, kwa hiyo unatakaje? Unataka uende? Ah, kweli? Mmeshajiandaa? Muse iko? Simuoni bwana. Eh? Ah, iko kule. Baba yeyo. Eh? Sasa wewe tukuulize. Eh, moja. Eh? Anataka kwenda.
Ndio.
Mmeshajiandaa na hela ya naweza nikabonyee kitu balaa hata kwenda nyumbani mkanyokea. Mmejiandaa ama bado hela ipo eh?
Hela ipo.
Maana sisi kadogoa kaja hapa alafu
Hela ipo.
eh?
Pesa ipo.
Kaanza kumpa mama chai ya rangi hapa na ndizi mzuzu. Alilo tulitaka kujua yani. Unajua haya mambo haya. Eh? Teresia eh?
Ndio Teresia.
Kwa hiyo kanyamba Teresia jana akaangua kicheko cha kukata na shoka.
Yaani sio cha kawaida.
Eh.
Hapana.
Ah, safi sana yani. Teresia, Teresia, Teresia twagara. Itaenda tu. Ah, kunaga Mungu anafanyika kazi kamilifu ya kuheshimika iliyotukuka. Mwenzetu vipi? Niambie.
Nilikuwa naomba uniombee niweze, Mungu anisaidie niweze kulea watoto wangu.
Uweze?
Kulea watoto wangu.
Wako wapi kwani?
Wako nyumbani.
Wanafanyaje? Wana shida gani?
Niko mwenyewe na mzigo mwingi.
Jina lako nani?
Ndio.
Domina. Sijali, sijali, sijali. Relax, sijali. Sijali, usijali, usijali, usijali. Nipe mikono yako. Nipe mikono. Ah. Si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu. Wala silaha, si kwa Roho Mtaka. Hiyo ni nguvu ya kukuwezesha, nataka uipokee. Usiogope, kuna mtu nyuma yako. Nataka urelax uipokee, ndio itakayokuvusha, itakuwezesha. Sawa?
Takatifu, nguvu za giza. Naitwa nani rafiki? Eh? Naitwa nani? Naitwa nani? Da? Anaitwa nani?
Wisdom.
Wisdom. Wisdom. Niangalia. Sema wisdom. Sema, mbona niogopa rafiki? Shindwa. Jina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Wisdom. Leo hii nafungua nafsi ya Wisdom. Naiweka huru, naamuru nafsi yake, roho yake na mwili wake kuwa kitu kimoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nabariki ufahamu wa Wisdom. Natamka kwamba ufahamu wake na uwezo wake wa kujifunza na kukamata mafunzo unakwenda kwenye viwango vya kina Daniel katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na Wisdom, atamfundisha na kumkumbusha yote ambayo anatakiwa kujifunza. Naye atakuwa katika kicho cha Kristo, naye atakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Asante kwa ajili ya neema yako izidio ambayo iko pamoja naye, ambayo inamwezesha. Asante kwa maana Wisdom amebarikiwa anapoingia na tena amebarikiwa anapotoka. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Sema amen. Sema amen kubwa basi. Nipe tano. Tano mkono wa kulia, nipe tano. Usiogope, nipe tano. Nipe tano eh. Ah, nipe tano bwana. Na ongeza tena hebu. Hebu nipe tano yani. Eh? Ah, unaogopa baba? Ah, wewe mzee, huyu mzee anaonekana. Haleluya. Baba vipi? Hapo vipi?
Safi.
Eh. Weka picha hivi. Mzee anaitwa?
Shedrack.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya Shedrack. Anapojiandaa na mitihani yake, tunasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na Shedrack, ambaye anamfundisha, anamsaidia kujiandaa na mitihani yake. Lakini zaidi ya yote nalishangilia jina lako, kwa maana sio tu kwamba anamfundisha na kumwezesha kujiandaa na mitihani, lakini pia ndiye atakayeingia naye katika chumba cha mitihani ili kumkumbusha yale yote ambayo amejifunza. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya matokeo mazuri na ya kushangaza ambayo kijana huyu atayapata, kwa sababu baba yake ametia tumaini katika uwezo wako. Amen.
Amen.
Hey. Nikishakuhudumia waweza kwenda kukaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Niambia wangu.
Uniombee kupitia Roho Mtakatifu aniwezeshe kumjua Yesu Kristo aliye hai.
That's it, that's it, that's it, that's it, that's it, that's it, that's it. Takuwekea mikono. Roho atajaa. Sogea hapa. Ni sawa? Eh?
Ndio, niko sawa.
Ni sawa? Akijaa, ukijisikia kuomba, ukisikia kumshukuru, shukuru.
Sasa kuomba kuomba
Eh? Usijali. Sema hicho utakachokuja. Ungekuwa unamshukuru mtu aliyekutendea mema, ungemwambiaje? Si ungemshukuru, ungeongea. Eh?
sawa.
Tarime ni Wakuria?
Mimi
Eh, Mkuria? Wewe Sarungi? Sarungi wa kwenu?
Mjaluo Sarungu
Mjaruo. Lakini yuko Tarime.
si kuna nani Rorya na Tarime, Wajaluo Rorya.
Hata huyu hapa na yuko Cosmas yuko Tarime. Huyu wa Tarime huyu.
Tarime sehemu gani?
Tarime mjini tu karibu na Roman Catholic kwa Marorozani.
Kwa nani? Ah, na mimi niko Tarime. Karibu sana.
Asante.
Na yule mama pale.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwanao ametamani kujazwa Roho Mtakatifu, nami leo hii naachilia zawadi ya Roho Mtakatifu ndani mwake. Asante kwa maana Roho anaingia, anajaa na kufurika, akiambatana na karama ya kutenda kwa lugha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Eshindwa. Niambie.
Ile shida yangu ya jana ya tumbo.
Imefanyaje?
Yaani nasikia kama vile kitu kinacheza, kinatembea, kinapotea.
Weka mkono. Kwa Roho katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo mchafu uliosababisha fibroid, nimekuamuru sinyaa, nyauka toka katika mwili wa mama huyu. Right now. Right now. Out! Niambie.
Kwa miguu inawasha, ila mambo mengi nimefanya hayaendi mbele yote.
Yaani miguu inawasha?
Sijui.
Eh?
Sielewi kinacho.
Jina la uzagiza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Peace. Baba, nabariki mikono hii, nabariki kazi za mikono yake, nabariki maisha yake. Natangaza kwamba amebarikiwa anapoingia, amebarikiwa anapotoka. Na amuru afya na uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Wala si. Baba, asante kwa ajili ya Teresia. Asante kwa ajili ya afya yake. Asante kwa ajili ya marekebisho ambayo umeanza kuyafanya katika mwili wake, kwa sababu kazi yako ni kamilifu, kazi yako ni ya kuheshimika, kazi yako ni ya kutukuka. Baba, naamuru mifupa yote kwenda katika size yake. Ninaamuru misuli yote kwenda katika size yake. Ninaamuru kila kiungo sasa hivi kwenda katika size yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen.
Mimi na shida mimi. Yaani meno yote huku mdomoni yamekufa ganzi, alafu mpaka hata mimi taya mpaka pembe imevimba.
Ya nani?
Yaani nashindwa hata yaani maji ya baridi sithubutu hata ya moto.
Oh, Yesu, nguvu za giza zimeshindwa. Out of her. Si kwa majeshi wala silaha takatifu, si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi. Hivi Lydia yupo? Eh? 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 Yuko wapi? Pwa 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 pwa. Yatamrudia huyo. Alo wangu. Weka mkono hivi.
Mtoto mzuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakati wako wa kutoka na kuja duniani kutumika umefika. Hivyo ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakati wako ni sasa. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu. Anavyoenda sasa, anakwenda kujifungua salama bin salmini. Tena Baba ajifungue kama mwanamke wa Kiebrania. Yaani akibonyea pia kitu sha. Wenyewe. Ngoja nimalize. Niambie.
Nataka wa NECTA form 4. Nataka wa NECTA form 4.
Unataka?
Nataka wa NECTA form 4.
Una mtihani? Sasa Baba, katika jina la Yesu, unaitwa nani?
Asnati. Asnati.
Asnati. Mnamjua Asnati nyie? Mke wake na nani? Mke wa Yusufu. Asnati anajiandaa na mitihani. Baba, asante kwa ajili ya Asnati. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye atamsaidia Asnati katika kujiandaa na mitihani yake. Lakini zaidi ya yote pia atamkumbusha atakapoingia katika mitihani. Huyu ni mwana wa ufalme. Asante kwa maana kama ambavyo uliwajalia wakina Daniel kuwa na akili mara 10 zaidi ya wenzao, ndivyo ambavyo wanafanya katika maisha ya Asnati. Ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa maana ndivyo ilivyo. Amen. Unajua, ngoja tuzungumze kidogo habari ya, nimeonaga wazazi wanafanya mambo ya ajabu sana. Watoto wana mitihani alafu wanaanza kufanya maombi ya vita. Hakuna mzazi yoyote ama mtoto yoyote ambaye alikuwa ana mitihani akaanza kufanya maombi ya vita akafaulu. Hakuna. I don't care yuko wapi. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba ibilisi anataka kumzuia mtoto wako kufeli. Kwa kuwa unaamini, unachukua hatua ya kuomba na kuachilia imani yako. Kwa hiyo imani yako ndio inamfelisha mtoto wako ikishirikiana na ibilisi. Kwa hiyo maombi sahihi nini? Mshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anamsaidia mtoto kujiandaa na mitihani yake. Mshukuru Mungu kwamba Roho huyo huyo ataingia kwenye chumba cha mtihani na yule mtoto na kumkumbusha yote ile ambayo amejifunza. Wangapi wamenisikia? Naonaga nikienda Sakila kule vinakuja vitoto sijui tena darasa la 7. Kuna wakati mmoja vilikuja mpaka nikalia. Ukitaka kwenda kuzungumza navyo watakwambia wewe ni nabii wa uongo. Mabeberu kule mlima, kuna mabeberu kule ya kibinadamu kwenye mlima kule. Bob, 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 bob. Kwa hiyo basi unanyamaza tu, unakaa unaugumia, unasema my God, hawa watoto wote wanaenda kufeli. Li jamaa limepanda linadai ni lichungaji, limekaa kule mlimani ndio linaongoza vitoto vile usiku kucha. Yaani kuna upumbavu mwingine unafanyika kwenye kanisa mpaka unachoka akili. Na vile vitoto vyote vinafeli. Kwa nini watu waliokoka wao wanafeli kwenye mashule? Kwa sababu wanamwaza shetani zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Badala ya kuamini Roho Mtakatifu yuko na wewe katika maandalizi na anaingia na wewe kwenye mtihani, unaamini ibilisi yuko na wewe akikupinga. Wewe unaishi kwenye ufalme gani? Hallelujah. Si kwa majeshi wala silaha na kwa hivi upo wapi?
Nipo ndio.
Nimeshakuja mara kadhaa sijakuona Arusha kuliko mitihani pia.
Hapana.
Na mara ya mwisho ninakumbuka ulikuwa umemaliza shule.
Nipo mwalimu.
Mambo ya maisha, ubize hapa na pale.
Hapana. Nipo. Nipo mwalimu.
Alafu unakaa una kiu kweli. Siku nyingi Roho Mtakatifu huja.
Kabisa. Kabisa.
Sema mo. Sema mo. Sema mo. Sema mo. Blandina yuko wapi? Leo hajaja?
Ana bahati mbaya sana. Na kesho akija anapata double dose. Wale akina Janeti wawili wako wapi? Yule Janeti mwingine anajificha. Yaani ukijificha, yaani ni bora uje ukusanya na roho kuliko nikutumie. Ni aje? Mambo anasemaje? Yako poa? Makazi mapya anasemaje? Sijui makazi mapya, si biashara, sio mapya tena. Ni aje? Sasa unakula nini? No, azidi kupenda. Ameshapata mchumba ni sisi hatuna habari. Pendeza tu namna.
Kwa mwalimu ukipata mchumba unapendeza.
Ni mawazo yangu tu. Nawaka tu mwenzangu yani. Okay, siri yako haina shida. Kwa Yesu kuna raha. Bwana Yesu, watoto wako naomba uwajaze, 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 uwajaze. Mo ni kwa Roho Mtakatifu. Blessing. Mambo poa. Huyo ndo Blessing bwana. Jumapili ile akaja akanivuruga pale ndani, amenipelekesha maswali. Hey! Blessing. Mambo poa. Shwari. Haki angai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya Blessing. Asante kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo hazitakaa zimpungukie Blessing. Asante kwa maana uko pamoja naye anapoingia na anapotoka. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo inamlelea mpaka kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Asante kwa maana kusudi lako liloko ndani ya maisha yake ni lazima litimie. Asante kwa maana Blessing amebarikiwa anapoingia naye amebarikiwa anapotoka, na atakuwa na kutimiza kusudi lako lote ambalo umetia katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana sasa hivi tunamtia chapa za Kristo naye yuko mikononi mwa Kristo. Amen. Mama yetu Kumbe una kiboko yako eh? Ah. Mimi nikiona nikikwambia hebu acha hiyo, nisiki kumbe ni aje Joni. Sogea hapo. Feel Mtakatifu. Kuna mtu anataka kunywa kidogo? Si kwa maji. Feel him, Father. Oh. Si wala silaha ni kwa Roho ta feel si kwa majeshi wala silaha ni kwa mama mwinjili, kula kitu hicho, kula kitu original kutoka kwenye kiti cha enzi.
Oh. Feel. Ni kwa Roho Mtakatifu. Majeshi. La Takatifu. Relax, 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 relax. Hey, relax. Namna hiyo. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Yeah, yeah. Deep. Simama hapo. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Feel, si wala silaha. Relax Martina, relax, nataka relax. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Simama pale. Wewe simama hapo. Simama hapa. Wala silaha. Kwa relax. Si kwa majeshi. Relax. Feel. Kwa Roho. Relax. Relax. Take it, take it. Feel him, Lord. More. More. Matifu. Si kwa majeshi, ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa majeshi. Feel.